Zangu katika imani, leo tunazungumzia moja ya neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu amewaandalia watu wa peponi. Miongoni mwa neema hizo ni wake wa peponi wanaojulikana kama Hur Lihain. Katika Quran tukufu, Mwenyezi Mungu anaeleza uzuri, usafi na heshima ya viumbe hawa wa peponi. Amesema kuwa ni wake ambao hawajawahi kuguswa na wanadamu wala jini kabla ya waumini kupewa huko peponi. Hii inaonyesha usafi wao, utukufu wao na namna wanavyoandaliwa maalum kwa watu wa peponi. Mwenyezi Mungu amesema kuwa watu wa peponi watapewa kila wanachokitamani. Hakutakuwa na huzuni, maumivu, uchovu wala matatizo ya dunia. Fikiria maisha ambayo hakuna maradhi, hakuna kifo, hakuna kukatishwa tamaa. Ndani ya mazingira hayo ya furaha ya milele, waumini watapata nyumba za kifahari, bustani zinazopita mito chini yake, na pia wake wa peponi wenye uzuri unaoelezeka kwa maneno ya duniani. Kwa muhimu zaidi kuliko neema hizi zote ni radhi ya Mwenyezi Mungu. Wataalamu wa Kiislamu wameeleza kuwa neema kubwa kabisa ya peponi si mali wala starehe, bali ni Mwenyezi Mungu kuridhika na waja wake na kuwapa heshima ya kumuona. Kwa hiyo tunaposikia kuhusu pisi za peponi na neema nyinginezo, leo si kutafuta starehe peke yake, bali kujitahidi kufanya ibada na kutenda mema, kuachana na maasi na kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu ili tuwe miongoni mwa watu watakaoingia peponi. Kabla sijaendelea na mada hii, kumbuka kusubscribe, usisahau kulike video hii na kushare kwa wengine ili ujumbe huu wafikie wengi. Naitwa Daudi Michael Mwaluko. Nachokusii tu ni kufanya jambo la kiungwana, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana, na hautajutia MB zako. Baada ya kifo kuna nini? Sayansi inasema nini na dini inasema nini? Baada ya kifo kuna nini? Kila mwanadamu bila kujali dini, kabila au taifa lake anajua kuwa siku moja atakufa. Lakini swali ambalo linaendelea kuwatesa watu wengi ni hili: je, kifo ndiyo mwisho wa kila kitu au kuna maisha mengine baada ya kifo? Sayansi inasemaje kuhusu kifo? Kwa mujibu wa sayansi, kifo hutokea pale ambapo mifumo muhimu ya mwili imekoma au imeshindwa kufanya kazi. Moyo huacha kupiga, damu huacha kusambaa mwilini na ubongo kupoteza uwezo wake wa kufanya kazi. Baada ya hapo, seli za mwili huanza kufa taratibu mpaka mwili wote unaporudi katika mchakato wa asili wa kuoza. Lakini pamoja na maendeleo yote ya sayansi, bado kuna swali moja ambalo halijapata jibu kamili. Je, fahamu za mwanadamu zinaishia kabisa baada ya kifo? Sayansi inaweza kuchunguza ubongo wa mtu aliye hai, lakini haiwezi kuthibitisha kwa uhakika nini kutokea baada ya mtu kufa kabisa. Watu wengi waliowahi kuwa karibu na kifo wameripoti kuona mwanga mkali, kuhisi amani kubwa, au kuona matukio ya maisha yao yaliyopita mbele yao. Hata hivyo, wataalamu hawajakubaliana kuhusu maana halisi ya matukio hayo. Kwa hiyo, mpaka leo sayansi inaweza kueleza jinsi mwili unavyokufa, lakini haiwezi kuthibitisha wala kukanusha maisha baada ya kifo. Dini inasemaje? Dini nyingi duniani zinafundisha kwamba kifo si mwisho wa maisha. Katika Uislamu, kifo kinaonekana kama hatua ya mpito katika maisha ya dunia kwenda maisha ya Akhera. Qurani inafundisha kwamba kila nafsi itaonja mauti, kisha itafunuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa matendo yake. Waliotenda mema na kumtii Mwenyezi Mungu watapata malipo ya peponi, huku waliokataa ukweli wa kufanya maovu watakabiliwa na adhabu. Neema ya peponi au neema za peponi. Qurani inaeleza pepo kama sehemu yenye furaha ya milele. Hakutakuwa na huzuni, magonjwa, uchovu wala kifo tena. Kutakuwa na mito iliyotiririka, bustani nzuri, vyakula na vinywaji vya kila aina, na neema ambazo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, wala moyo wa mwanadamu haujawahi kufikiria. Miongoni mwa neema zinazotajwa ni mwanaume kuwa na mabinti bikra, yaani wake wa peponi walioandaliwa kwa waumini. Waumini wanaamini kwamba ahadi hizi ni za kweli kwa sababu zimetajwa katika Qurani na hadithi. Je, haya ni kweli au njia ya kuwavutia watu? Hili ni swali ambalo wengi hujiuliza. Kwa upande wa imani ya Kiislamu, Haya si hadithi za kubuni ili kuwavutia watu, bali ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kuhusu maisha yajayo. Kwa upande wa sayansi, mada hizi haziwezi kuthibitishwa kwa majaribio ya maabara au sababu zinazohusu ulimwengu ambazo hauko ndani ya uwezo wa uchunguzi wa kisayansi. Kwa hiyo, kila mtu hulazimika kuamua mwenyewe kwa kutumia imani yake, akili, tafakuri na ushahidi anaouona kuwa unaaminika. Kwa mtazamo wa Kikristo, kifo si mwisho wa maisha ya mwanadamu, bali ni hatua ya mpito kuelekea maisha ya milele. Wakristo wengi wanaamini kwamba mwanadamu ana mwili na roho. Mwili hufa na kurudi mavumbini, roho huenda baada ya kifo. Kutakuwa na ufunuo na hukumu ya mwisho. Watu waliopokea uzima wa milele au kutengwa na Mungu kulingana na imani na maisha yao. Msingi wa imani hii unatokana na mafundisho ya Yesu Kristo ambaye Wakristo wanaamini alikufa na kufufuka kutoka kwa wafu. Kwa sababu hiyo, Wakristo wengi huona kifo kama jambo la muda, wakiamini kwamba kuna maisha baada yake. Hata hivyo, kuna tofauti ndogo kati ya madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Kanisa Katoliki linafundisha kwamba roho huenda kuishi baada ya kifo na kutakuwa na hukumu ya mwisho. Makanisa mengi ya Kiprotestanti yanafundisha kwamba waumini watakuwa pamoja na Mungu baada ya kifo na baadaye kutakuwa na ufunuo wa mwisho. Kanisa Orthodox pia linaamini katika maisha baada ya kifo, ufunuo na hukumu ya mwisho. Kwa ujumla, Ukristo unafundisha kwamba: moja, kifo cha mwili si mwisho wa mwanadamu. Mbili, kuna maisha baada ya kifo. Tatu, kutakuwa na ufufuo wa wafu. Nne, kutakuwa na hukumu ya mwisho. Tano, uzima wa milele pamoja na Mungu ndio tumaini kuu la Mkristo. Tofauti kati ya Ukristo na Uislamu si katika kuamini maisha baada ya kifo. Dini zote mbili zinaamini hilo, bali katika maendeleo ya jinsi ya wokovu unavyopatikana, nafasi ya Yesu na baadhi ya maelezo kuhusu maisha ya peponi. Hitimisho. Jambo moja ambalo sayansi na dini zote zimekubaliana ni kwamba kifo ni hakika. Hakuna mwanadamu ambaye ataishi milele duniani. Tofauti inaanza pale tunapouliza swali la nini kitatokea baada ya kifo. Sayansi inasema bado hatujui kwa uhakika. Dini inasema kuna maisha mengine baada ya kifo. Hivyo swali muhimu zaidi ni lini tutakufa, bali tumejiandaa vipi kwa siku hiyo. Asante kwa kutizama, asante kwa kunisikiliza. Kama umefurahia mada hii, usisahau ku-like, ku-share na kusubscribe ili kupata maudhui mengine ya elimu na tafakuri. Ni mimi Daudi Michael niliyekuandalia makala haya. Usikose katika makala yajayo. Subscribe ili ubaki kuwa mwanafamilia yetu.